Kwa majina naitwa Omar Abdallah, lakini kwa jina la usanii naitwa GANDURI GHAN.
GANDURI GHAN.
Yeah.
Bwana GANDURI GHAN, unafanya mziki wa aina gani?
Mimi naimba nashid. Nashid yani nikimaanisha nyimbo ambazo ziko kwenye udini sana.
Mpaka sasa hivi una ngoma kama ngapi ambazo tayari ushaziwasilisha mikononi mwa raia na watu wakaipokea wakakwambia, bwana GANDURI GHAN, hii ngoma ni kali, endelea tu kuiboost ili watu waweze kuipata wengine?
Mpaka sasa ni ngoma ni nashid kama nne ambazo tayari nishaziwasilisha na nyingi ziko YouTube.
Kwa mtu ambaye hajui huo mziki ambao umeweza kusema, unamuelezeaje au unamfanyaje ili mradi aweze kujua huo mziki ambao umeweza kuuzungumzia?
Nashid ni mziki ambao hauna mambo mengi, yani naweza kusema ni unatumia sana instrument kwenye kufikisha, kwenye kuimba, kufikisha ujumbe kwa watu, unatumia sana instrument, hutumii sana beats kama watu wengine wanavyofanya, na ni mziki ambao unaimba vitu ambavyo ni inspiration na venye mafunzo.
Mpaka sasa hivi ukiangalia katika soko lako la huo mziki ambao unaofanya, soko limekuwa au soko liko vile vile toka uingie wewe kuufanya huo mziki?
Kiufupi kwa hapa Afrika ama kwa East Africa bado yani mziki wa nashid uko chini sana. Yani naweza kusema bado haujafika katika ile level ya wenzetu, lakini kidogo kidogo tunasogea sogea mbele.
Hivi ukiangalia Tanzania wafanya huo mziki wa nashidi ni wapo wengi au kwa haraka haraka unavyoona?
Wako wengi, lakini wengi hawajajulikana bado kutokana na hawajapata ile support ya watu, support ya medias kama hivyo.
Au kwa sababu huo mziki wanaofanya watu wanakopo, yani hawaupambanii kwamba kuupeleka, labda tuseme bwana ngoja nipeleke kwenye media ili mradi watu waweze kujua kama wao walivyofanya?
Naweza sema sometimes na mtu mwenyewe inategemea vipi unachukulia ile nashid unavyoifanya, uko serious vipi ama support kama hivyo unavyosema wewe. Kama mimi binafsi sijachukua kazi yangu hata moja kuipeleka kwenye media yoyote. Yani natumia nguvu yangu nyingi kwanza kwenye social medias. Alafu itafikia time sasa mimi ndo nitatumia nguvu zangu kupeleka kwenye media.
Kwa nini wasanii wengi ambao wanafanya mziki tofauti tofauti, acha wewe ambao unaofanya, watu wanaogopa kupeleka muziki yao katika media? Kitu gani kinachowafanya mpaka mnashindwa kusogeza mziki wenu kwenye media?
Sijui kitu gani, mimi siogopi, ila kutokana na labda muda, majukumu, kwa sababu ukiacha na kuimba niko na kazi nyingine nafanya. Kwa hiyo kitu unapopeleka kwenye media inakutaka wewe muda wa kufanyiwa interview, kuwepo pale. Sasa na mimi niko kwenye kazi na kazi yenyewe si ya kwangu, kazi ya kuajiriwa, unakuta sasa siwezi nikasema nataka nafasi hii ya kwenda interview. Hapana, kwa kila kitu nakuwa nakipanga kwa time. Ndio maana nasema sasa hivi natumia nguvu nyingi kwenye social media. So ikifika time pengine inaweza katokezea, sijajua, hata media yenyewe ikaanza kuniita wao kabla mimi kwenda. Kwa na mimi nikawaambia kwamba mimi niko na kazi hii na hii, kwa kama kutakuwa kuna interview nifanyeni kwenye siku fulani ama muda fulani nitakuwa niko free kutokana na kazi zangu.
Mpaka sasa hivi katika kazi ambazo umefanya, una kazi yoyote ambayo ushashirikishwa Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania?
Kazi ya kushirikishwa bado. No, ipo kazi nimeshirikishwa na rafiki yangu mmoja kutoka Kenya, Mombasa. Nilishirikishwa na kuna kazi pia nimemshirikisha mtu huko kutoka Kenya, anaitwa Brother Nasir maarufu na ni mtu anayefahamika sana kwenye nashid. Pia kuna mtu pia ashaniomba collaboration, lakini si Mtanzania, yani ni mtu wa nje. Alisema atakuja tu Kenya, akifika Kenya atanitafuta tufanye collab.
Mpaka sasa hivi ukiangalia katika soko la muziki wa Tanzania, unalionaje kwa mziki wako ambao unaofanya? Unaweza ukaja baadaye ukabadilika au utaendelea na staili yako hiyo hiyo ya uimbaji?
Hapana, sifikiri kubadilika. Nafikiri nitaendelea kwenye msimamo wangu wa kuimba nashid.
Basi sawa, tukitaka kukuhitaji kupitia social media, watu waweze kukufahamu, unatumia jina gani kupitia Instagram, FB, labda Twitter?
Unaweza kunifollow kupitia Instagram kwa jina la GANDURI GHAN, pia YouTube natumia hilo hilo GANDURI GHAN.
Pia na Facebook natumia hiyo hiyo GANDURI GHAN. Jina ni hilo hilo.
Bwana, big shout za kutosha kwa Yambe Audience na kwa pamoja kupitia WellX Media. Mimi mwana Faida Instagram Junior, endelea kustay na sisi hapo hapo kila siku ili uweze kupata info zaidi. E bwana, kama ulivyojua nilikuwa na GANDURI GHAN, jamaa ameweza kufanya bango moja exclusive interview na mimi, lakini pia big shout za kutosha kwa yeye ambaye kila siku tunakuwa pamoja. Tayari usha subscribe, usha like na usha comment pia kupitia WellX Media. Bwana, tukutane siku nyingine hapa hapa kupitia WellX Media. Big shout za kutosha kwa director O okay, director Omari bwana anaweza kufanya vizuri sana, lakini pia big thanks za kutosha kwa wewe ambaye kila siku tunakuwa pamoja. Sichoki kukushukuru bwana, au sio? Enjoy hapa hapa kupitia WellX Media. Ciao.